Iwe haleluya. Somo letu linasema omba mpaka usikie sauti ya Mungu, au omba mpaka uone matokeo. Maombi ni agizo la Mungu kwamba tuombe, lakini katika kuomba huwa kuna matokeo. Bwana asifiwe sana. Katika kuomba Mungu anakuwa makini sana kusikiliza kila mtu anapoomba. Japo si maombi ya kila mtu yanapata kibali, lakini wale ambao ni watakatifu maombi yao yanapata kibali. Kwa hiyo wengi tunaomba ili kutimiza wajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba tu ili mradi tunaomba, lakini lengo la maombi ni kwamba unapoomba, baada ya kumaliza maombi yako, Mungu anataka aone kile ulichokiomba umekipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bila kuona matokeo, manake usiache kufanya nini? Usiache kuomba. Tusome kitabu kile, kitabu cha Luka sura ya 18, Luka 18, Luka sura 18 mstari wa kwanza tasoma hadi wa 8. Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mwaminifu kwao, ni mvumilivu kwao. Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni kuomba mpaka uone nini? Mpaka uone matokeo. Hapa Yesu ameweka mfano wa huyu mwanamke mjane. Alikuwa anamwendea kadhi, maana huyu mama alikuwa amedhulumiwa. Kwa hiyo alikuwa anatamani apewe haki yake, na aliona mahali pekee pa kupata msaada ni kwa huyu kadhi. Sasa ukadhi mwenyewe alikuwa ni dhalimu, alikuwa hajali watu, alikuwa anapenda kudhulumu mambo mali za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mtu wa rushwa, kipewa rushwa basi anapindisha kesi. Sasa mama alionyesha juhudi, kila siku anaenda kwa huyu kadhi, asubuhi anaenda, mchana anaenda na usiku anaenda. Wakati mwingine amelala usiku anakuta mlango na gongo. Huyu mama anatafuta haki yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo huyu mama kawa amefuruliza kwenda kila siku anaenda, kila siku anaenda, haijalishi ni usiku. Sasa ukadhi anasema, ijapokuwa sijali watu, lakini kwa sababu huyu mama ananisumbua, yani haachi kuja nyumbani kwangu, ananichosha. Kwa hiyo akasema, ijapokuwa mimi ni Kadhi dhalimu, nitaondoka upesi nimpe mama haki yake ili asije akanichosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa anaweka mfano, anasema je, wateule wake ambao wanaomba asubuhi, mchana na jioni, hata wapatia haki yake? Ameikiwa dhalimu, huyu kadhalimu anasema nitaondoka nimpe. Je, wale ambao wanamwomba Mungu asubuhi, mchana na jioni, anasema je, hata wapatia haki? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika eneo la kuomba, usiache kuomba kabla hujaona matokeo. Wewe unaomba unasema anaamini Mungu amefanya. Sawa, imani ni jambo la muhimu, lakini kweli amefanya? Haleluya. Umeona ishara gani? Umeona dalili gani ya kwamba Mungu amefanya? Haleluya. Kwa hiyo huyu mama hakuacha kwenda kwa sababu alikuwa anataka haki. Adui amemdhulumu na adui yuko huru kabisa na amani, anaendelea na maisha. Lakini mama amekosa amani, anaishi kwa mateso, anaishi kwa huzuni, akafuruliza kwenda mahali ambapo kuna msaada. Na sisi misaada yetu haipo kwa watu, ipo kwa Mungu. Kwa hiyo tunapoomba tusitoke kwenye maombi mpaka tuone Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kuomba mpaka Mungu aseme, mpaka Mungu azungumze juu ya hilo unaloliombea. Bila kusikia sauti ya Mungu ama bila kuona matokeo, endelea kuomba mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuende kitabu kile cha Mithali. Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana asifiwe sana. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu kweli tunasema tunampenda, lakini hapa anazungumzia umpende, lakini pia umtafute kwa nini? Kwa bidii. Bidii manake ni kulipa gharama. Unatoa gharama ya muda wako, unatoa gharama ya mali zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo anasema wanitafutao kwa bidii. Pointi yangu iko hapo, wanitafutao kwa bidii wataniona. Tunamtafuta Mungu wapi? Tunaenda maporini? Tunamtafuta Mungu katika maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unataka Mungu ajifunue juu ya jambo fulani, lazima uingie rohoni kuomba. Unapoingia kuomba, pale ndo unamtafuta Mungu. Pale ndo unautafuta uso wa Mungu ili Mungu aonekane kwenye maisha yako. Sasa anazungumzia kitu kinaitwa bidii. Bidii maana yake unafuruliza. Haleluya. Umeombea jambo leo, kesho uombi, kesho kutwa uombi, unangoja tena Jumapili nyingine ndo unaombea. Hapa katikati unalala, unapiga usingizi. Mungu anaona wewe hauko serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Elia alipoenda kuomba kwa habari ya mvua. Alikuwa anainama, anaomba, anaomba, alafu anaenda kuchungulia kama kuna dalili yoyote. Bwana asifiwe sana. Akiona hamna, anaendelea kuomba, anaomba tena, anaomba, anaambia mtu wake nenda kaangalie tena. Elia alionyesha bidii. Fikiria angeenda mara moja tu, alafu akasema tayari Mungu amefanya, isingenyesha ile mvua. Alihakikisha anatoka pale mlimani ameona majibu ya maombi yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoombea jambo lolote onyesha bidii. Na bidii manake hilo jambo unaliendea mbele za Mungu daima bila kuacha, bila kupumzika, bila kuacha nafasi. Sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Kwa hiyo wengi tunaomba maombi ambayo hayana majibu, sio kwamba Mungu hajibu, ila ndani yake hamna bidii. Umeanza kuliombea jambo leo, usiku lazima ulitaje. Amina. Kesho asubuhi unapoamka lazima ulitaje. Mchana ukipata nafasi litaje. Usiku litaje. Hivyo hivyo weka utaratibu huo kuhakikisha mpaka unaona majibu. La sivyo utaishia tu kusema Mungu amefanya, lakini hutaona matokeo yake. Amina, watu wa Mungu. Mungu atataka tuombe tupokee. Tuombe tusikie sauti yake. Tuombe tuone majibu haya yamekuja. Kwa hiyo unapomtafuta kwa bidii anasema utaniona. Maanake ukiwa mlegevu huwezi kumwona Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa utii bidii huwezi kumwona. Bidii sio tu kuja sana kanisani. Bidii ni pamoja na uhusiano wako wa kiroho na Mungu. Mara mwingine kwenye ibada anakuja tu kujifurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja tu aone na yeye ameshiriki ibada. Hauji kwa ile kweli kwamba nataka nikamwone Mungu, unakuja tu ili kiongozi wako akuone. Kwa sababu hiyo huwezi kumuona Mungu. Kwa hapa anazungumzia bidii ile ya ndani, yani mwenyewe una shauku ya ndani ya kumuona Mungu. Sema Yesu nisaidie. Bwana asifiwe sana. Watakatifu wote tunaowasoma kwenye Biblia walipoenda kuomba hawakutoka bila majibu. Ina maana Mungu wetu ni wa tofauti? Hapana. Biblia inasema Mungu wetu hajabadilika, si ndio? Ni yeye yule jana, leo na hata milele, na hata kuja kubadilika. Au tuseme Mungu labda zamani alikuwa karibu sana kuliko saizi? Hapana. Bali anasema Mungu yupo karibu sana na hao wamwitao. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaferi wapi? Hatuna bidii, mambo ni mengi kichwani, tuna haraka haraka, hatuna utulivu, ndio maana tumuoni Mungu. Na wakati mwingine tunaomba maombi ya tamaa, tunaomba maombi ya yale ya kupayuka, hayana mpangilio. Leo nagusa pale, kesho nagusa pale, kesho nagusa pale. Unapotaka Mungu aonekane juu ya jambo fulani, anaposhuka anatatua na mengine yote ambayo hatujaomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti na mtu aliyeenda na jambo moja afu umeenda na mambo mengi alafu hayana hata mpangilio, unaombaomba tu ili mradi umeomba. Unapoenda na jambo moja ambalo ni zito, ambalo kwa hilo Mungu atafanya na mengine, unapolibeba hilo, Mungu anaposhuka hakuachi na hayo mengine. Amina, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuache haraka. Hata kama umefunga siku 7, siku ngapi, hujaona kitu, endelea kuomba. Mimi hayo ndo maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Nikiomba jambo halijatokea naendelea kuomba. Sijawahi kuamini bila kuona matokeo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lazima nione hapa Mungu amesema ndo na stop, naambie jambo lingine. Sasa mwisho wa siku watu wasema huyu Mungu muongo au watumishi waongo, kwamba Mungu anajibu kweli. Hamna uongo wala haya maneno si ya kwetu, ni Biblia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni wewe umejiwekaje mbele za Mungu? Umekaaje na huyo Mungu, unaombaje? Mungu Yesu ametuwekea mfano wa huyu mama mjane, namna alivyomsumbua anasema alikuwa anaenda asubuhi, mchana na jioni. Wewe unaombaje?
Lakini hapo juu anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate nini? Tamaa. Wanaokata tamaa leo ni wengi. Unaona kabisa mtu anaenda tu yani kama liwalo na liwe. Mungu atusaidie sana. Liwalo na liwe, hayo sio maisha ya wenye imani. Kama una imani ya kweli huwezi ukaisha maisha eti liwalo na liwe. Huo ni uvivu wa kuomba. Sema Yesu nisaidie. Ni uvivu wa nini? Wa kuomba. Kuna sema Mungu afanye asifanye basi. Hiyo ni kauli ya kushindwa. Amina watu wa Mungu. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Una shida yako mbele za Mungu, imekupasa kumwomba Mungu siku zote bila kuacha. Amina. Bila kukata tamaa. Tunaona Yeriko ilianguka sio kwa mara moja. Wale watu walitia bidii, wakazunguka siku ya kwanza, wakazunguka mara pili, siku ya tatu, mpaka siku saba. Walikuwa hawajaacha gepu, yani walivyokaza uso mbele za Mungu siku ya kwanza, ikawa ndio hivyo mpaka siku zote saba, kwa kadiri Mungu alivyoelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo natangaza leo tunafunga jamaa siku saba, unafunga siku tatu. Hapo kuna bidii kweli? Na huku kwetu hamnaga mifungo ya kufidia. Bwana asifiwe sana. Anasema nakula afu nitafidia ile mfungo kisha mimi nitazidisha. Si hatunage hiyo mifungo, si ndio? Naambia tunafunga masaa 24, wewe unapiga 12. Hapo kuna bidii? Ukishaona tumboni hali mbaya, unasema hata hivyo nimejitahidi. Nimewasindikiza hayo masaa 12. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Sasa mwisho wa siku wenzako wanatoka na vya kwao, alafu wewe unabaki yule yule. Unasema tulikuwa wote, na mimi nilifunga, na mimi nilikesha. Unajua hata waganga wana masharti. Amina. Bwana asifiwe. Ukikiuka hata ukiambiwa saa 3 kamili, hata ukizidisha hata dakika moja umevunja nini? Masharti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hao wanakopi tu kwa Mungu. Mungu wetu pia sio kwamba yeye ni waholela, na yeye ni wa utaratibu. Amen. Akikwambia funga siku 7, hakikisha zote zinaisha. Na usifunge ili kushinda na njaa. Bwana asifiwe sana. Unafunga, Mungu anaposema funga maana yake uombe. Sio umeshinda njaa toka asubuhi unasubiri muda wa kufuturu. Muda wa kufungulia. Sasa hapo wewe ni sawa tu na wale watu wengine. Sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo wengi tuna mifungo binafsi, tuna mifungo ya hapa kanisani, lakini hatujawahi kumwona Mungu, tunaishia tu kusikia kwa wenzetu. Hiyo haikuumi. Bwana asifiwe. Mzee jirani yako, hiyo haikuumi. Kuna masharti tunavunja, kuna masharti tunayaharibu. Kwa hiyo tunapotia bidii, unapofunga hakikisha unaomba. Amina. Uwe ni mfungo wako binafsi, uwe ni wa kanisani, uwe ni wa idara. Unapoambiwa leo tumefunga, hakikisha unatenga muda wa kuomba. Ni kufunga pamoja na kuomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hapa anasema na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Manake haya maombi yanahitaji bidii. Ili uone matokeo inahitajika bidii. Matatizo mengine ni makubwa, sio ya kuombea siku moja. Haleluya. Sio kwamba Mungu hawezi kufanya ndani ya siku moja, ila anataka na wewe uonje kwamba hii shida yako sio ndogo. Dhihirisha bidii. Sio kwamba Mungu asingeweza kuangusha Yeriko kwa siku moja, alikuwa anaweza, ila alikuwa na sababu zake kwamba waende siku ngapi? Siku 7. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hiyo shida yako sio kwamba Mungu hawezi kuiondoa ndani ya saa moja, ndani ya siku, anaweza hata ndani ya sekunde, lakini anatufundisha kuonyesha bidii ya kumtafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bidii, bila bidii huwezi kumwona Mungu. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 hadi 45. Somo ni kuomba mpaka uone matokeo. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 41 hadi 45. Na Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Hebu sema enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza habari ya kuomba mpaka uone nini? Matokeo. Hapo Eliya alikuwa anaomba mvua, na yeye ndo aliifunga ili watu wapate somo kwamba Mungu wa kweli ni Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Akafunga mvua. Sasa wakati anataka inyeshe, akaenda juu mlimani. Alipoenda kule akapiga magoti, akasujudu, akaomba, akamwambia mtumishi wake, nenda ukachungulie. Yule mtumishi anaenda anamwambia, Bwana, kule hamna kitu. Haleluya. Sana wewe umemwombea mtu, umeomba kwa mzigo, ama umeombea jambo lako kwa mzigo, ama umeombea ndoa yako kwa mzigo, alafu unarudi ndio kwanza jamaa unakuta kanuna kama kavuta bangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unakuta ndo siku hiyo yani kawa zaidi ya jana. Alafu umetoka kuomba na umefunga. Umeomba kweli kweli ukasema yani hapa, yani kama haya maombi Mungu hajajibu, yani basi tena. Ndio unarudi unakuta ndo kwanza kama umemchokoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Elia ameomba, Gehazi anaenda kuchungulia, anakuta hamna kitu, ndo kwanza jua linakuwa kali. Mungu atusaidie sana. Elia anamwambia nenda tena, mimi naendelea kuomba, we nenda ukachungulie mara saba. Uende urudi, uende urudi, uende urudi mara saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya Mungu hayapatikani kirahisi, si ndio? Sio kwamba unaita tu Yesu niko hapa nisaidie. Hapana. Kuna juhudi lazima uitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila hiyo huwezi kumuona. Kwa hapa Elia alifunga tu mara moja, mvua akaifunga, lakini wakati anataka inyeshe mara saba, aliomba mara saba tena mlimani, Anaomba, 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 mwisho siku akaona kawingu kadogo. Kawingu kadogo manake ni dalili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Alipoona dalili ndogo tu ya kawingu akaamini, anamwambia Gehazi, mwambie Ahabu ashuke arudi nyumbani, mvua isije kamzuia. Muda huo ako kawingu amekaona Elia tu na huyo Gehazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hamna mwingine amekaona. Sasa anaenda kumwambia Ahabu, na Ahabu mwenyewe haoni hata dalili, lakini Ahabu aliamini. Haleluya. Kapanda kwenye gari akarudi zake. Baada ya pale tunaona kwamba mbingu zikawa nyeusi, mvua ikanyesha kubwa, watu wakaanza kulima, wakaanza kupanda, nchi ikaanza kustawi. Bwana asifiwe sana. Ila haikutokea kirahisi. Eliya alilipa gharama. Hakuomba mara moja, aliomba mara saba. Hilo jambo lako umeliombea mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Umeomba mara ngapi? Sisi kukata tamaa ni mwiko. Bwana asifiwe sana. Hata kama unaomba jambo lolote limechelewa, kukata tamaa ni mwiko, ni dhambi. Biblia inasema imetupasa kumwomba Mungu wala tusikate tamaa. Biblia ndio inaagiza tusikate tamaa. Kwa hiyo ukikata tamaa ni pamoja na watenda dhambi, na shetani yupo kwa ajili ya kazi hiyo. Bwana asifiwe sana. Yupo kwa ajili ya kuvunja watu moyo na anatumia watu. Ndio maana mambo yako usimshirikishe mtu yoyote. Amina. Bwana asifiwe. Unapoomba jambo liwe la siri yako, omba wewe. Labda inapokubidi kushirikisha, shirikisha watu ambao unashuhudiwa wana roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nje hapo, omba mwenyewe, pigana mwenyewe na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo bila bidii hatuwezi kukutana na Mungu hata iweje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, hata unapoomba, unapomaliza kuomba hakikisha unapata muda wa kutulia. Wakati mwingine baada tu ya maombi Mungu anaweza akasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umetenga leo nitaomba masaa mawili usiku wa manane, saa 8 hadi saa 10. Unapomaliza pale saa 10 usikimbilie kulala. Amina. Kaa hata dakika 10 katika utulivu ukiwa kimya. Mungu hapendi kelele. Na ukiwa kwenye kelele Mungu huwezi kusikia sauti ya Mungu. Jina la Bwana pekee sana. Bwana asifiwe. Mungu anaweza akasema hapo hapo, umemaliza tu kuomba, kaa kwenye utulivu. Mungu anataka azungumze na wewe juu ya ulichokiomba. Wengi tunaamini Mungu anasema tu kupitia ndoto, unapolala ndo anasema. Hapana. Kwenye Biblia walio wengi Mungu hakuwasemesha kwenye ndoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwenye ndoto kwenyewe basi ujue kuelewa ndoto ya Mungu na ya shetani. Zingine zinakuwa za mashetani. Kwa kwenye ndoto kule kuna mkanganyiko. Yesu tusaidie sana. Ile nzuri, unamaliza kuomba unasikia. Kaa kwenye utulivu. Tulia hata dakika 10 tu. Alafu huo unamtafakari Mungu, utasikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi tukimaliza kuomba tuna haraka. Unamaliza kuomba una haraka. Sijui unakimbilia wapi? Unaamini tu usiku nikilala Mungu atasema. Huo pia unakuwa ni utoto, si ndio? Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani Unategemea Mungu aseme nawe kwa njia ya ndoto. Ziko njia nyingi za Mungu kusema na wewe. Ndio maana unapomaliza kuomba unaweza likaja wazo fulani juu ya ulichokuwa unakiombea. Ndani ya lile wazo kuna sauti ya Mungu. Amen. Likaja wazo fulani, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hivyo ndio Mungu anazungumza. Sasa umemaliza kuomba, unaenda kwenye makelele, unaenda kuanza kuwaza vitu vingine, utakuwa ngumu sana kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hapendi kelele. Ili uombe mpaka uone matokeo. Jambo la kwanza ndio kuomba kwa bidii. Tumeona hiyo Mithali 8:17, tumesoma na Wafalme 18:41 hadi 45. Utasoma pia Yakobo 5:16 hadi 17. Kipengele cha pili, usiwe na haraka ya kuondoka eneo la maombi kabla Mungu hajasema na wewe. Jambo la kwanza, omba kwa bidii. Jambo la pili, usiwe na haraka ya kuondoka eneo la maombi kabla Mungu hajasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa tuvunje hiyo tabia ya kusema Mungu atasema usiku nikilala. Wengi hiyo ndo tumeiamini sana. Na si sawa kwamba siku zote Mungu aseme kwa njia moja, na Mungu hawezi kumpangia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usiwe na haraka kutoka kwenye eneo la maombi kabla Mungu hajasema. Mungu anasemaje? Anasema kwa njia ya amani. Haleluya. Anasema kwa njia ya mawazo. Anasema pia kwa njia ya sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimekwambia unapomaliza kuomba hakikisha unatenga na muda wa kutulia. Kaa kwa utulivu. Usiruhusu mawazo machafu. Usiruhusu kutafakari mambo ya ajabu. Kaa kwenye utulivu, mtafakari Mungu. Usiwe na haraka ya kutoka kwenye eneo la maombi. Tusome kitabu cha Daniel 2. Daniel 2. Fungua kitabu cha Daniel. Daniel 2 mstari wa 17 hadi 24. Daniel 2:17 hadi 24. Biblia inasema, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Na kushukuru na kuhimidi, e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuangamiza wenye hekima Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiangamize wenye hekima Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri. Bwana asifiwe. Huyu mfalme Nebukadreza aliota ndoto, Na alipoota ndoto akasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasahau ameotaje na ina maana gani, kasahau. Kwa hiyo akawaita wachawi, akawaita waganga, akawaambia leo hii nataka mniambie ndoto niliyoota na maana yake. Mzee jirani yako, ungekuwa wewe ungeweza? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndoto wote wewe, alafu mimi nikwambie ndoto uliyoota alafu na tafsiri yake. Na nakwambia msiponiambia na waua. Yesu tusaidie sana. Sasa kina Danieli walikuwepo wenye roho wa Mungu ndani. Danieli alipotoka zake kazini, anarudi nyumbani, anawaambia wenzake, jamani, huko kuna mbiu hii. Mfalme kaota ndoto kasahau na ajui maana yake, na kasema tusipomwambia tunakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa ameweka tayari na mtu wa kuwaua. Danieli akasema hapana, ngoja mimi nikaombe. Bwana asifiwe sana. Kaenda na kina Anania na Mishaeli, wakaenda wakaomba, wakamsii Mungu. Biblia inasema Mungu akawajibu. Danieli akaoteshwa tena ile ndoto ikajirudia kwa Danieli, alafu akapewa na tafsiri yake. Danieli anaenda kwa ujasiri mbele ya huyu aliyewekwa kuangamiza, anamwambia usiwaue wenye hekima Babeli, niingize mimi kwa mfalme nitamwambia. Sema Yesu nisaidie. Danieli aliyokuwa jahazi pale ilikuwa wafe, waganga na wachawi ilikuwa siku hiyo wafe. Kwa hiyo tunaona kwamba wachawi na waganga hawana lolote. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawana lolote, hawaelewi, hawana hekima. Hekima yao ni feki. Wakashindwa kumwambia mfalme ndoto yake, ila waliokuwa na roho wa Mungu walimtambua ndoto ya mfalme na tafsiri yake, wakamwambia, alafu watu wakapona. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Usiwe na haraka ya kutoka kwenye eneo la maombi. Hawa kina Daniel wakarudishiwa maono yale ambayo mfalme aliyaona vile vile, wakapewa na tafsiri. Kwa hiyo unapoingia kuomba usitoke bila majibu. Haleluya. Tusome tena kitabu kile cha Hesabu, sorry, Habakuki. Habakuki sura ya pili. Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu. Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu. Pointi yetu nasema usiwe na haraka ya kutoka eneo la maombi mpaka Mungu aseme. Habakuki 2:1-3 anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, niangalie, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, hebu sema akasema. Hapo huyo hakuwa kwenye njozi. Amina. Iandike njozi ukaifanye iwe maji sana katika, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili isomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana asifiwe. Haleluya. Habakuki anasema nitasimama kwenye zamu, nitasimama kwenye nafasi, alafu nitaangalia ili nione lile Mungu atakaloniambia. Kwa Habari ya kulalamika, Habakuki aliomba maombi ya kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio sikwambii na wewe ukalalamike. Amina. Huwezi jua Habakuki alikuwa na mahusiano gani na Mungu, ama walielewana nini, ama alikuwa anaishi vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikwambii na wewe uanze kulalamika, unatoa na michozi, unanungunika. Wewe alinungunika. Inawezekana aliomba muda mrefu sana, alafu akawa anatamani kurudi nyuma, kukata tamaa, ikabidi alalamike. Bwana asifiwe sana. Mungu akamkumbuka. Kwa hiyo alipoenda kwenye zamu, akaenda juu ya mnara, anasema nitapanda juu ya mnara, alafu nione Mungu ataniambia nini kwa habari ya kuomba kwangu, kwa habari ya muda ambao nimeutoa, nimeomba muda mrefu alafu hamna kitu. Haleluya. Habakuki ameenda ameomba, anasema Bwana akasema. Hiyo ndo Mungu anataka. Bwana asifiwe sana. Bwana akasema iandike hii njozi, maana si muda mchache itatokea, si muda mwingi itatokea. Iandike iwe wazi, ili aisomaye aisome kama nini? Kama maji. Bwana asifiwe sana. Anasema hata kama itakawia, lakini bado itatokea. Mungu akikwambia kitu lazima kitokee. Bwana asifiwe sana. Mungu akikufunulia jambo kwamba wewe ni huyu, wewe hapo mbeleni utakuwa huyu, amini hilo litakuwa. Ndivyo alivyoona Habakuki, alionyeshwa maono. Kuna njozi alimuonyesha Mungu, anamwambia ingoje, hata ijapo kawia ingoje, maana itatokea. Bwana asifiwe sana. Unapoonyeshwa kitu na Mungu, hakikisha una kinoti. Amina. Na ukiweke kwenye maombi, ukiamini lazima kitatokea kama Mungu alivyosema. Kwa hiyo Habakuki alitoka juu ya mnara akiwa na majibu yake. Mungu alisema naye. Ulize jirani yako, mara ya mwisho kusikia sauti ya Mungu lini? Wengine hapo wanachanganyikiwa ninavyosema hivyo. Sasa Mungu huyu anasemaje? Sauti yake ikoje? Ipo kama radi ama ikoje? Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje? Semaje? Nimekwambia hapo mwanzo, Mungu anasema kwa njia ya wazo, anaweza akasema kwa njia ya kinywa cha mtumishi wake. Amina. Anaweza akasema kupitia neno. Kachukua tu Biblia unasoma, ukikutana, yani ukajikuta hiyo siku unaona Biblia kitu cha ajabu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani kuona unasoma mstari unaona kama vile hujawahi kuusoma, lakini unausoma mara kwa mara. Unakuta sikio unaambiwa usome huo, nasikia sauti ndani, soma mstari fulani, kitabu fulani. Ukiusoma unaona maajabu ya Mungu, unaona kabisa hapa ni Mungu anasema na mimi moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usikalili kwamba Mungu lazima aseme tu kupitia ndoto. Amina, watu wa Mungu. Amina. Mungu anasema kabisa hivi, unasikia sauti inazungumza. Habakuki anapewa maelekezo, andika hii njozi, maana itatokea, hata ijapo kawia ingojee. Amina. Itatokea kama nilivyokuonyesha. Kwa hiyo Habakuki alienda na huzuni mbele za Mungu, alirudi akiwa na tabasamu. Amen. We ndugu yangu, nakuja kwenye maombi umenuna, unarudi umenuna, unaomba umenuna, kila kitu umenuna. Manake umeenda hujakutana na Mungu, umekutana na shetani. Yesu atusaidie sana. Kila aliyekutana na Mungu aliondoka na tabasamu. Amina. Mwangalia Yakobo amekutana na yule malaika, anamwambia yani leo hii nafasi hii siipotezi kizembe. Bwana asifiwe sana. Sipotezi, lazima leo nibariki. Bwana Yesu asifiwe. Sikuachi mpaka unibariki. Akaanza kulumbana naye, Wanapigana mieleka, anasema sikuachi. Shindana na malaika. Malaika yule anasema kabisa umeshindana na Mungu nawe umeshinda. Hayo si ni maajabu eh? Kwa kuwa umeshindana na Mungu nawe umeshinda. Akamuuliza jina lako nani? Mimi Yakobo. Kuanzia leo utaitwa Yakobo, utaitwa nani? Israeli. Hapa Yakobo alikuwa kwenye maombi. Amina. Sio kwamba tu alikuwa anapigana hivi mieleka, alikuwa kwenye maombi. Anapambana, malaika leo sikuachi, Mungu leo sikuachi, sitoki hapa mpaka nibariki. Kumbe shida ilikuwa kwenye jina. Alipobadilishwa lile jina, mibaraka ya Mungu ikaanza kutembea naye. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unaomba usikii, unaomba huoni, kuna shida gani hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Pako nafikia wale wanaoshuhudia pale wanapangwa wale. Sio kweli. Kazana kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Ongeza spidi, ongeza juhudi. Mungu anazungumza. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu alafu Mungu asemi na wewe. Utakuwa ni mtumishi fake. Amina. Bwana asifiwe. Utakuwa ni mtumishi fake ama utakuwa ni Mkristo fake. Yesu anasema si ni marafiki zake, si ndio? Sasa siwaiti tena watumwa, bali mmekuwa rafiki zangu, maana yote aliyoniambia Baba nimewaambia. Siri zote za Mungu nimewapa, kwa nyie ni rafiki zangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Habakuki aliondoka akiwa na majibu, akaingojea njozi aliyoonyeshwa na Mungu na akaiandika ili kila asomaye aisome kama maji. Amina. Sikwambii na wewe ndoto zako waambie watu. Amen. Hapa Habakuki aliambiwa iandike ili kila anayesoma aisome kama maji. Kwa sio na wewe wazo, mimi nimeona hivi. Mimi hapo mbele Mungu kaniambia pako 1 2 3. Baba akafundisha somo la maadui wa ndani, si ndio? Kwamba Yusufu alipowaambia, lakini ilikuwa ni mpango wa Mungu awaambie. Bwana sasa. Haleluya. Kwa sababu asingewaambia asingeuzwa, si ndio? Wasingempiga bei. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alikuwa ametengeneza yale mazingira awaambie. Baada ya kuambia nini kitokee? Wamuuze. Amina. Wakimuuza nini kitokee? Aende Misri. Alipoingia Misri mambo yakamwendea yule Misri, akajikuta kile kitu kinafunguka. Mkono wa Mungu kawa pamoja naye. Kwa hiyo ni Mungu alitengeneza yale mazingira. Bwana sasa kwamba sema, waambie. Sawa, kutatokea madhara, lakini ndani ya hayo madhara kuna mkono wa Mungu. Bwana sasa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kila mtu akumwambia maono yako, lakini wakati mwingine unaweza ukasema na mabaya yakatokea, kumbe yale mabaya yanakupeleka wapi? Kwenye kusudi la Mungu. Sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Kwa hiyo usiwe na haraka kutoka kwenye eneo la maombi mpaka Mungu aseme. Amina. Umeomba leo hujasikia sauti ya Mungu, kapumzike. Kesho endelea mpaka uone Mungu amesema, amefungua njia, amekuonyesha mwanga, hapo ndo urizike. Amina, watu wa Mungu. Wengi tuna viporo vya maombi. Unaomba leo unaacha kiporo, kesho unaanza kingine unaacha kiporo. Yaani wewe umejaa viporo. Mwambie jirani yako acha hiyo tabia. Mwambie tena acha. Mwisho wa siku utaona Mungu huyu ni Mungu. Si ndio? Ngangana na moja limeisha, anza lingine limeisha. Hivyo yani uone majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeangalia kipengele cha kwanza, omba kwa bidii, lakini pia usiwe na haraka ya kutoka eneo la maombi. Na muda wangu umeisha.
Siku nyingine tutaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jitahidi kuomba bila kuchoka. Amina. Hata kama watu wanakuvunja moyo, wanakwambia hadi wewe unajichelewesha bure, waambie mimi sijicheleweshi, na panda. Amina. Sipotezi, nawekeza.